Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya Kishapu Joseph Mkude amefanya ziara ya kutembelea mashamba ya wakulima wa zao la pamba katika wilaya hiyo. Akiwa katika ziara hiyo, amesisitiza wakulima kufuata maelekezo na ushauri wa wataalamu wa kilimo ili kuweza kupunguza baadhi ya changamoto za kilimo, ikiwa ni pamoja na upigaji wa dawa za kuulia wadudu.
Tunao wataalamu wa kilimo wa kutosha kila kata na wana ujuzi mzuri, uzoefu mzuri ambao kwa kweli mkifuata maelekezo yao namna ya kutumia dawa hizi vijidudu havitatushinda.
Munze, mmefika Munze? Mmefika Munze?
Hakuna malalamiko yanaweza kuwa sahihi kutoka kwa mkulima kwamba dawa zimeletwa lakini haziui vijidudu, isipokuwa zinatumikaje ndio swala muhimu.
Ah, mko huko Kishapu, mtanipigia sawa?
Namna ya kupulizia dawa hizi walishafundishwa na balozi wa pamba kwamba unapuliza juu chini na wakati sio mvua zinanyesha na kadhalika, na maelekezo mengine.
Mtanikuta hapo, niko shamba. Mtanipigia.
Sasa hivi tuna vijidudu hivi vinaitwa chawa
Chawajani.
jani. Sasa hivi mtaalamu amenielezea tulivyokuwa shambani kule kwamba
Usikilize maelekezo ya mkuu.
unachanganya dawa ili kuvikomesha na kuviua kabisa. Kwa hiyo tusikilize maelekezo ya wataalamu. Tutakaposikiliza maelekezo na kufuata, basi tutaweza tukafaulu. Pale mnapopata changamoto, basi mtaniambia kama dawa hazitoshi, mtaniambia ili tufanye mawasiliano na bodi ya pamba na viongozi wengine tuweze kuwapata kwa wakati. Asante sana. Kwa hiyo mimi niwatakie kuwa waaminifu katika ugawaji wa dawa huu ili kila mkulima Mtanzania mwana Kishapu aenjoy na hii tija ambayo sisi tunataka tuitengeneze kupitia zao la pamba.
Kwa jina naitwa Richard Mangua, ni afisa kilimo wa kata ya Kishapu. Tawajani amekuwa ni mdudu ambaye ni kisumbufu kikubwa sana kwenye zao hili la pamba. So pamba nyingi mashambani, hata kama imeota na wiki mbili, unakuta kwamba tayari majani yanajikunja kutokana na wadudu hao. Lakini kwa dawa au viuatilifu ambavyo vimesambazwa, basi vinafanya kazi vizuri. So tunaona uhalisia wadudu wanavyokufa. Wito wangu kwa wakulima, ninaomba sana wazingatie ushauri wa uchanganyaji wa viuatilifu wanaopewa na wataalamu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.